Habari wapendwa, karibuni tena kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo tutajifunza jinsi ya kukata na kushona blouse ya off shoulder kama unavyoiona kwenye screen. Kwa jinsi ya kukata na kushona blouse hii ni kama ifuatavyo. Tutaanza kwa kukunja kitambaa mara 4 na baada hapo utapima urefu wa blouse wako wa inchi 28. Urefu ni inchi 28 na kwa upande wa upana ni inchi 15. Kwa kitambaa hapa ni mita 1 tu. Baada ya kupima urefu na upana, sasa tunakwenda kwenye off shoulder yetu. Off shoulder yetu, lastiki yetu ni ya nusu inchi. Kwa hiyo tutaacha inchi 1.5 juu. Kwa hiyo hapa utapima inchi 1.5. Baada ya kumaliza kupima utanyoosha mstari, na kwa sababu chaki yangu mimi haionyeshi vizuri, kwa hiyo macho yako yote unatakiwa uyaelekeze kwenye hiki kitambaa. Kwa baada ya kupima inchi 1.5, sasa tunaitafuta kwapa ilipo. Kwapa hii ni off shoulder. Kwa hiyo kama ni off shoulder inakuwa na mabega wazi. Mabega yetu sisi tunataka yawe na uwazi wa inchi 4 tu. Kwa hiyo inchi 4 utaanza kuzipima pale ambapo tumeishia kupima inchi 1.5, na tutakwenda kuitafuta kwapa. Kwapa yetu sisi itaishia kwenye inchi 8. Kwa baada ya kumaliza kupima hizo inchi 8, utanyoosha mstari kama hivi ambavyo unaniona mimi nanyoosha. Baada ya kumaliza kunyoosha mstari, sasa tunakwenda kutafuta tumbo lilipo. Kwa hiyo urefu wa kifua au tumbo inapoishia ni inchi 16, nayo utanyoosha mstari kama hivi. Baada ya kunyoosha mstari, upana wetu tumesema ni inchi 15. Kwa hiyo sisi tutapima inchi 13, na baada ya hapo utarudi utapima inchi 2.5, na baada ya hapo utatoa shape yetu ya kwapa itakuwa kama hivi ambavyo unaiona. Baada ya kumaliza kutoa shape ya kwapa, kinachofuata sasa tunaingiza kipimo cha tumbo au mzunguko wa tumbo. Mzunguko wa tumbo tumesema ni inchi 8, yani 32 gawanya kwa 4 unapata inchi 8. Lakini hapa tuna upana wa inchi 13. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kupima pale ambapo inchi 13 imeishia kama hivi. Hapa ndipo ilipoishia inchi 13, utarudi ndani kwa inchi 3 kama hivi ambavyo unaniona mimi nafanya. Kwa baada hapo tutabakiwa na inchi 10. Kinachofuata hapo utatoa shape yako kwa kutoka kule kwenye kwapa ilipoishia hadi kwenye tumbo. Na baada ya kumaliza hapo tutabakiwa na inchi 10, na baada ya kubakiwa na inchi 10 sasa tutatoa shape ya blouse yetu kama hivi ambavyo unaniona mimi natoa. Kwa utatoa shape yako kuanzia hapo mpaka mwisho inapoishia. Kwa baada hapo utakata kama hivi. Baada ya kumaliza kukata blouse, sasa tukate mikono. Mikono unaikataje? Mikono jinsi ya kukata, utachukua vipande vyako kama hivi, na baada ya kuchukua vipande vyako, upana wa mikono yako unatakiwa uwe inchi 17, na kwa upande wa urefu unatakiwa uwe inchi 13. Baada hapo utakunja mara 4, na baada ya kukunja utachukua kipande chako cha blauzi ambacho umekata na kufanya kama hivi. Kwa utakachokifanya wewe hapo ni kutoa kopi tu ya ile kwapa. Kwa utakuja utakiweka kama hivi ambavyo unaniona mimi naweka, na baada hapo utatoa kopi hapo, na baada ya kutoa kopi utakata. Kwa utakata Kama hivi ambavyo unaniona mimi nakata. Kwa baada ya kumaliza kukata utaondoa, na kwa upande wa chini utapima upana wa inchi 7. Baada ya kumaliza utaunganisha hadi pale ilipoishia kwapa na kukata kipande chako cha mkono. Ni rahisi tu kama hivi. Kwa tayari tumekata blouse yetu na mkono tayari. Sasa twende tukaone jinsi ya kushona.
Kwa upande wa kushona utaanza kwa kuunganisha humu. Kwa tutatoa pini ili tuweze kuunganisha kipande kimoja kimoja. Kipande chetu ni hiki, na kwa upande wa kipande cha mkono ni hiki. Kwa hiyo utaunganisha hivi huku mbele na huku mbele, utaunganisha hivi. Hizi ni kwapa, utashona kwa nusu inchi. Baada ya kumaliza huu upande mmoja, baada ya kumaliza huku, kwa utakuja utachukua kipande kingine, kipande hiki utakuja utashonea upande huku, pia utapima nusu inchi. Baada ya kumaliza kushonea na huku, sasa mkono mmoja tayari tutakuwa tumeshaunganisha huu hapa. Mkono wetu utaonekana hivi tayari hapa. Kwa kinachofuata utakuja utamalizia na upande wa pili huu, kuja kuunganisha mkono kama tulivyounganisha upande huu huku. Tumeunganisha sehemu zote nne. Huu hapa mkono wa kwanza, hiki kifua chetu, na huu huku mkono wa pili. Kwa kinachofuata sasa tunakunja ile nusu inchi huku, tutaikunja ili tuweze kuja kukunja tena hivi kuweka lastiki. Kwa tutakunja kwanza mara ya kwanza kama hivi, na utashona hii hadi umalize mzunguko wote. Baada ya kumaliza kushona mzunguko wote huu, kinachofuata sasa ni kuweka lastiki. Na lastiki yetu hapa kwa sababu tumeweka inchi 1.5, kwa hiyo itakuwa ni ya nusu inchi. Lastiki utafanya hivi, huu upana kutoka hapa hapa tulipounganisha mkono hadi hapa, sawa, tunapima upana wake. Kwa hiyo upana hapa, upana ni inchi 20.5. Kwa mara mbili itakuwa ni mara mbili ya lastiki, kwa hiyo itakuwa 40.5. Kwa wewe utakata lastiki ya inchi 40.5. 40 Inchi 40.5 hii hapa. Utakata lastiki yako, utakuja utafanya hivi, sawa. Utaingiza hapa, hii hapa utashonea hii. Kumbuka kuibana hapa, tutaibana hivi ili kuizuia. Utashona hadi tukifika mwisho nitakuonyesha. Kwa mwisho utatoa pini, sawa. Kwa hizi ndo ncha zako mbili. Unavyotakiwa kufanya, utatoa hapa na hii utaizuia na pini. Hakuna kushona rahisi. Ukimwona mtu kashona nguo yake kapendeza, basi ujue kuna changamoto kapitia. Hii utakuja kubana hivi ili tuweze kuweka lastiki vizuri. Kwa utakuwa unafanya hivi kuiweka sawa lastiki, na baada hapo utakuwa unavuta hivi ili kuipunguza upana lastiki. Kila ukipunguza utaibana hivi na pini hivi, sawa. Kwa hiyo utakuwa unaweka sawa humo. Unatakiwa ufanye hivyo hadi uhakikishe imekaa vizuri humu, haibani sana wala haiachii sana, yani shingoni imekaa vizuri, mabegani hivi. Kwa ukivuta hivi kama vile unavovuta suruali, iwe imekaa sawa. Hata kama ukitaka kugongea unaweza kugongea. Kwa hiyo hapa kwangu mimi tayari imeshakaa sawa. Kwa hiyo kitakachofuata hapa nitatoa hii, nitakuja nitashonea hapa nilipoweka pini, nitapashona. Na baada hapo nitatoa pini na kukata. Kwa baadaye nitamalizia sehemu iliyobaki.
Kwa hii itaonekana hivi, hii mikono, hii sehemu ya kifua na huku mikono hii huku kama unavyoiona. Kwa baada hapo utakuja utashona pembeni humu, utakuja utamshona na utakuja utashona pembeni huku, baadaye utakuja utapinda chini, na mwisho kabisa utaweka lastiki mikononi ukipenda. Mimi siweki lastiki, napinda tu. Kwa mwisho kabisa tutakwenda kuiona jinsi gani itakavyokaa.
Baada ya kumaliza kushona blouse yetu ya off shoulder itaonekana kama hivi ambavyo unaiona, imependeza kabisa. Na huu ndo mwisho wa kukata na kushona blouse ya off shoulder. Kama una swali lolote, tafadhali niandikie chini ya comment. Usisahau kulike video hii. Asante.